Yes, wanangu Bongo 24 the house of all exclusive stories. Tuko zetu Kariakoo, mtaa gani tutakwambia hapo, ukiendelea kusubscribe, like, comment, lakini kubwa zaidi ndugu yetu, tuko zetu huko Kariakoo, mtaa fulani anapatikana mawigi mengi kwa Mama Tina. Niko na Suzy Bale, ameniambia leo tuje tulizungumze hapa, kuna kitu gani atatuambia. Na ndio maana tumekuja kupata exclusive naye. Hatuna basi sina Suzy bana. Nakuaje Suzy Bale?
Ah, poa, niambie.
Salama?
Salama.
Mzima?
Ah, mie niko poa kabisa, sijui wewe.
Niko swalila, naona mapendeza.
Uwepo Mama T, lazima nipendeze. Mama T ni mmoja tu ndani ya Kariakoo. Mama T Manywele, lazima nipendeze. Wewe ukitaka kupendeza njoo kwa Mama T. Ukitaka mkeo apendeze, mlete kwa Mama T Manywele. Habari ya mjini ndio hiyo.
Mama
Wewe uogope?
ni miogo. Wigi fulani.
Na bei yake nayo nzuri.
Sasa kwa ulivyopendeza hivi kuna misi atachomoa kweli kwako? Maana leo si ndo finali ile.
Habari ndio hiyo, ndio maana nikaja kwa Mama T Manywele. Kwanza nimeanza kuwapiga bakola ya kichwani. Habari ndio hiyo.
Pendeza, unajua tukipishana njano nimekusahau.
Asante, asante. Kupendeza lazima. Mama T hana baya. Mama T Manywele hana baya. Hana mzigo mbambamba. Hana mizigo yake yote hot hot kama unavyoona. Wewe uogope? Mzigo unachana kwa vidole, mimi naogopa ujue. Sasa shanuo la nini? Kitana kwangu cha nini? Eh? Nywele laini eh? OG. OG. Mzigo mbambamba au piti. Auendi namna hii. Wewe uogope? Habari ndio hiyo.
Sasa Suzy Bale, uko unaenda kama kungwi, nishaona mambo yako fulani hivi kidogo, uko unaelekeza watu kuhusiana na maisha ya ndoa, mahusiano nini. Sasa hivi kuna vuguvugu linaendelea kati ya Barnaba, mke wake Raya na mama mkwe wake Mama Kimbo. Mipishano mipishano mitandaoni, huyu kasema hichi, huyu kasema hichi. Haya, tupe neno lako, tupe kitu cha kufunda hapo kuhusiana na hilo jambo.
Unajua nikwambie kitu, sisi wanawake tunabugi kitu kimoja. Wazungu wenzetu wanaweza kumiliki. Si umenielewa? Ninamaanisha naongea hii. Mimi Suzy Bale, kama upendo wangu ni mkubwa sana nikimpenda bwana, ni wanajiachia. Siwezi kumtafuta bwana msanii kwa itani cost.
Kwa nini?
Kwa sababu leo msanii ataambiwa acheze na bibi kikongwe amkumbatie. Kwangu sasa mimi mwanamume wangu akute na ekaeka tena ndani, hatuelewani. Kumbe ile ni show na kazi. Unakula wapi? Mmeo pale pale ndo anapopiga kazi, wewe ndo unapokula, wewe ndo unapo maisha yako. Sasa ina maana hata akiwa jukwaani yule bwana asicheze na washabiki, maana mshabiki mwingine mwenzako atakuwa yuko ana vibe yake. Kapanda jukwaani atamkumbatia. Maana kila mshabiki ana uchezaji wake. Sababu sometime natoka sometime. Kwa hiyo mtu mwingine pia uchezaji wake huwezi ukampangia, mara kaja akamkumbatia, mwingine kaja yani staili kama hizo. Je, atagombana na wangapi? Kama hii naona labda amtafute mtu mwenye mahusiano asiyekuwa ana, yani hana vitu vile vya usanii usanii. Yani awe tu ni mtu tu labda mfanya biashara tu wa dukani au yani kazini, basi atadumu kwenye ndoa yake. Lakini akisema atoke kwa Barnaba akamtafute tena labda Mr Nice, baba ni yale yale upande wake. Ile ni kazi, ni kazi.
Kwa hiyo unamshauri nini Raya hapo?
Namshauri arudi kwa mume wake. Mama kama mama ilibidi akae, yeye ni mtu mzima, awaeke chini. Mama mwenyewe sana jua, mama mwenyewe naye wa mjini mjini, mama naye si muigizaji. Ina maana atapigishwa naye clip moja. Bwana piga clip, huyu mtoto kwako ni kingasti. Na lazima ulale naye kitandani. Sasa inakuwaje kwa mumewe?
Siku Mama Kimbo, haya script inataka uwe na kinga.
Na lazima ucheze. Meneja ndo kashakwambia. Mimi meneja sangine ananiambia Suzy, hapa wewe utacheza clip hii hapa. Lazima nicheze. Ndo sehemu alonipangia. Action, be serious. Twende pale. Lakini mimi najua kwamba pale niko kazini, nikitoka pale nina mume wangu, nina mahusiano yangu, na yajali na yathamini. Sababu kuna clip zingine sasa inategemea na nyimbo. Sasa kama ile angecheza tu nyimbo isinge hit.
Lazima alikuwa mshike.
Isinge hit, isinge hit. Isingemlipa.
Lazima uhalisia. Unajua ile nyimbo inazungumzia mabusu mabusu, lazima mabusu yaendelee.
Sasa basi kuna nyimbo kama hizo basi awe anacheza yeye mwenyewe.
Acheze tu yeye mwenyewe. La yaingie bwana mume wangu. Nyimbo nyingine piga nao watu, lakini ile hani hani bebe bebe nahitaji hizo nyimbo tupige mimi na wewe.
Sasa director anaweza akakataa. Director anaweza akawa na wanawake wengine.
Sasa hapo kazi, mke, maisha, maendeleo utajua wewe.
Tayari ndio inapoanzia.
Mbona Diamond anacheza sana na watu? Sijasikia kwamba klipu hizo zimetokea za, yani hii tu moja tu ndo imetokea, lakini nyingi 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 na Zuchu yuko naye. Sijasikia hiyo competition kusema ukweli. Au wewe uliwahi kusikia?
Zamani huko Zari alikuwa anakaa location na anahakikisha kidogo wasishikwe shikwe sana wadada.
Sasa hiyo hayo ni mapenzi yao, na maana kule anakwenda na hajiamini. Kama unajiamini, mimi haswa Suzi Bale najiamini kwa mpenzi wangu. Take care. Baadaye basi.
Raya atakuwa ajiamini kwa Barnaba.
Ajiamini yule wake. Yule wake. Wa kwake. Kama amtaki aseme tu wazi, bwana mimi jimbo ndo nimeliachia. Wananchi wapo.
Wazamie.
Unabwata.
Ile mama mkwe amezungumza kwa hasira sana, imemuuma.
Ile ni hasira, na siku zote hasira baadaye inakuwa hasara. Na kwa sababu gani Mama Kimbo labda amepanic? Mimi nahisi maneno ya watu ndio yanasababisha mama kupanic. Na unajua kuna watu wengine wanapenda kuchochea, ila baadaye sasa itavyokuja kuwa too late. La akaondoka kwa hasira, lakini baadaye sasa anapokuta kukuta mzigo unaambia bwana tumemuona. Sio mimi niondoka ile hasira, mmoja nibembeleza kwa sababu kweli ulimshika. Too late sasa hapo. Mimi nani ndo aliniambia wewe yule pale kweli mtu wako uliniona au ni nyimbo tu? Ah, nyimbo. Ah, basi. Na maana yeye mwenyewe anaweza tu akatoa chance au go ahead kwa mtu mwingine kupitia kwa mume wake yeye mwenyewe. Lakini angesema ile akae cool tena angejipakiki huyu demu. Yani angeonekana yani ile hot hot. Amini kwamba mimi nakwambia, yani angetulia kimya, yani angepata kiki sana. Yani angekuwa bonge la demu, yani angeonekana da anajielewa, anajitambua. Kwa sababu ni mtu wake, ni mpenzi wake, ni mume wake.
Mapenzi yenu au mahusiano yenu nyinyi watu maarufu yanakuwaga shida sana.
Sometime hakuna hata shida, basi tu kutafutana. Saa nyingine watu zile clip clip hawana, hawajaongelewa ongelewa, basi mtu akiona kitu tu basi ndio iko iko anakitafutia kupata kiwe juu. Labda
Na sio changamoto yani.
hakuna hata changamoto hapo. Ina maana unaondoka kwako kwa ile nyimbo kweli, labda nyuma ya panzia kuna mengine, hii tu imetokea kama sababu. Unajua kuna mtu anaweza akawa na kitu lakini kile kitu hakisemi wala hakionyeshi, anasubiria kitu kidogo tu ajikwae, basi ndo hapo hapo. Lakini baadaye utakuja kujua hata sio ile nyimbo, walikuwa wenyewe na mambo yao mengine, labda simu za message ndo chanzo, labda ndo na hiyo imekuja imeunganisha ndo ikawa kitu.
Basi mpe neno Barnaba akambembeleze mke arudi au kazi aache.
Sasa hilo ni swala la mapenzi. Kama yeye ataona kazi na mke nani bora kwenye maisha yake, aende akambembeleze mke wake kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. Anaweza tu akaenda kwa mara ya kwanza na watu wazima, akaongea naye mke wake, hakikataa, basi maisha ni kila kitu. Na maana Barnaba awe hana kitu na unataka kuniambia atakubali? Subutu. We kuweza. Ndio utabeba, hajaachwa lakini mabega atajibebesha mwenyewe kichwani. Ah, nimechoka, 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 kumbe bwana hankala ime lose.
Bwana, unahisi una haja ya kumkaribisha Sara ambaye alitambulishwa na Diamond Platnumz aje naye kidogo apendeze, maana sasa hivi anapendeza. Nikuoneshe picha zake hapa, ngoneshe
Ah, Sala wa Diamond wa zamani, ex wake wa zamani.
Unaona picha hii?
Jamani Sala, namuhitaji sana. Namuhitaji Sala, nakuhitaji kwenye duka la Mama T Manywele ndani ya Kariakoo jamani, uwepo wake, uwepo wenu jamani, ukitaka kupendeza. Wewe unioni mimi hapa. Hata ile juzi nilivyokuwa Diamond.